Nayo serikali ya Kenya Kwanza ina kibarua kigumu kujaribu kutegea ama kutegua kitendawili cha wafanyikazi wa sekta tofauti za umma kudai nyongeza ya mishahara. Walimu wa shule za umma na wahudumu wa afya katika hospitali za umma wametoa ilani za mgomo wakitaka mikataba yao ya CBA kuhusu mishahara kutimizwa. Mary Muoki na taarifa hii kwa kina.
Muungano wa kitaifa wa walimu nchini Kenya umewapa wasimamizi wa TSC makataa ya siku 14 kufika kwenye meza ya mazungumzo ili kutimiza makubaliano ya pamoja ya mkataba wa CBA yaliyotiwa saini mwaka 2021. Muungano wa walimu unasema walimu kote nchini wanatatizika kumudu maisha yao.
The Salaries and Remuneration Commission stopped us from negotiating anything monetary in 2021. But now that it lifted the caveat about negotiations, we are out and we have written to Teacher Service Commission and have given them 14 days to bring us to table so that we start review of the non-monetary CBA that we signed in 2021. We cannot forget that the economic situation in this country is so biting. And that is why we need to sit again with TSC.
Wito huo unajiri wakati utoaji wa huduma za afya katika baadhi ya maeneo nchini ukitazamiwa kukwama kutokana na mgomo uliopangiwa na wahudumu wa afya iwapo serikali haitazingatia matakwa yao ya kuratibisha upya makubaliano yao ya CBA. Wahudumu hao pia wameshtumu hatua ya serikali ya kutaka kuongeza malipo ya bima ya afya.
We have suffered a lot. Expect total shutdown. All branch officials, all our branch officials in this country, the 47 counties and the private sector, all the 47, all the branch officials to prepare for the strike starting the midnight of 13th July 2023. If at all, there's nothing could have lapsed.
Wahudumu wa afya wamekuwa wakishinikiza huduma za afya kurejeshwa kwa serikali ya kitaifa, wakisema kuwa kaunti hazina uwezo wa kusimamia huduma hizo. Madaktari nao wanaitaka serikali kuongezea mishahara yao ili kuwawezesha kukabiliana na ongezeko la gharama ya maisha. Aidha, serikali siku za usoni huenda ikalazimika kukabiliana na misururu ya malalamishi na tetesi ya wafanyikazi wa umma wanaodai mishahara kuongezwa katika sekta nyingine. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.